Si imejitokeza ile viti tano alikuwa anataka kuunda, ndio moja ipatiwe Raila, ingine ipatiwe Kalonzo, ingine Musalia, ingine Wetangula na ingine mtoto ya Moi, na imeonekana. Sasa tunasema sisi tunamheshimu rais na tusimuweke lawama, hakuna makosa amefanya. Kama amekaa chini ameamua yule Raila Odinga aliumiza yeye siku hii yote ndio anafaa, ni haki yake. Kama ameona wale watu bado pigia yeye kura kutoka tu ndio wanafaa, ni haki yake. Kama ameangalia kabisa hii Kenya, ameona ile mtu alituambia ndio shida ya Kenya, saa hii ndio anafaa kuongoza, pia ni haki yake na lazima tuheshimu. Lakini pia tunataka kumuomba kwa heshima rais wetu, vile tumeheshimu haki yako ya kuunga Raila mkono, na wewe uheshimu haki yetu ya kuunga. Na sisi tukukuheshimu, wewe usukume Raila, na wewe utuheshimu tusukumiana, kwa sababu wewe ni Mkenya na wewe ni binadamu, na lazima tuheshimu uamuzi wako. Pia sisi ni Wakenya na ni binadamu, na wewe rais uheshimu uamuzi wetu. Hapana sukuma sisi, hapana tuma polisi kupiga sisi na tear gas, hapana tumia sisi KRA. Wewe sukuma Raila na tunakutakia mema, lakini uko na kibarua ya kufanya. Kusukuma hii Raila hapa kwetu, hii ni kuuza nguruwe Saudi Arabia. Lakini rais, kama wewe kwa ujasiri yako na system umefanya darubini kabisa na umetosheka ya kwamba unaweza uza hii Raila kwetu, tunakutakia mema na hatuwezi toa wewe makosa, kwa sababu wewe ni mtu mzima, wewe ni above 18, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umepima, umeona utauza yeye, wewe endelea. Sisi tumeongea na watu wetu, tumeona mtu ya kuuza, so wewe sukuma gari yako, sisi tusukume yetu, tukutane kwa si ni kwa debe, si imebaki. Kwa hivyo sisi rais, ukitufanyia hivyo tutakupenda, tutakusifu milele. Utupatie nafasi tusukume wetu, na wewe usukume yule jamaa, alafu tukutane.
Instruction. One, Edwin Sifuna is a beneficiary in this party. He has been it in this party for the last 16 years. So the time has come for Edwin Sifuna to stop advising the party. He's the one who is supposed to advise the party, not him. He's the one who is supposed to seek the advice from the party, not is the one who is supposed to advise the party. So he has been a beneficiary for the last 16 years. So the time has come whereby he's now the Senate of Nairobi County and he's not paying the party. Majority of members of parliament who have been elected for ODM ticket are normally paying the party, but he is not paying the party. So the time has come. If you are tired, please just come out and resign as ODM, then you go home. Point number two, does William Ruto still have ambition in 2027? Let me tell you, William Ruto is an educated man. He has been working with Raila Amolo Odinga since 2007 up to now. Without William Ruto, Odinga, Raila would have not been a prime minister. Without William Ruto, Raila Amolo Odinga would have not been AU candidate. But William Ruto has been tried the best in can in terms of minimizing the price of commodity. As you can look now, the price of unga 2 kg. During Uhuru Kenyatta administration, Kenya used to suffer, especially people who normally eating ugali daily. And now, William Ruto has tried the best. People are now buying 200 kg of unga at 100 shillings. The price of fertilizers has also been reduced from 5,000 shillings to 2,500 shillings. Even in some county, you can find even 2,000 shillings. William Ruto is the best to be celebrated. And let me tell you, those people who are normally talking about William Ruto, now the time has come for him to also we return what he did for us, because without him, he could have not been in the government due to the presence of William Ruto. So let me tell you, each and every member when you are here, William Ruto is the best.
And if you are here and you have a voting, just contribute, just sit down, relax. In Western, people are just seeking William Ruto. The same to Nyanza, same to Northeastern, same to Coast, same to Eastern, same to Central, same to whenever, all the world, William Ruto. Although, even when his ministers are thieves, but due to the presence of people who have been educated, people like John Mbadi. So he has been the try. So now, Kenya now enjoying the price of commodity are now low. You can now buy, things are very cheap. So let me just tell you, prepare 2027, we re-elect again William Ruto so that he can maintain and do the best, whatever you wanted to do. Thank you, Mr. Speaker.
Hakuna mvua.
Fanya aje? Hatuwezi enda hivi leo. Ni mingi sana. Tuende tujifiche huko. Wewe bro, twende hivi. Weka kuyu, twende hivi.
Kwa wili yako? Simu ya wili bado ina record.